Kitu cha ajabu, hawa hawa ambao wamesema wamechoka wanataka eti kupoka haki za vyama vingine. Ukiwasikiliza wanasema uchaguzi hautofanyika, tutakinukisha. Nguvu hizo wewe unazo? Eti tuna nguvu ya umma. Nataka niwaambie CCM pekee ndio ina nguvu ya umma, na mimi nimewatabiria kwamba baada ya uchaguzi huu Chadema kitapoteza kuwa chama cha siasa chenye malengo ya kushika dola, watabaki kuwa jukwaa la harakati. Na sisi tunaenda kwenye uchaguzi huu sio kwa matakwa yetu, ni kwa matakwa ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wenzetu wale wasitafute visingizio, wamechoka. Lakini ili kuonyesha kwamba hawajachoka, wanatafuta vitu vya kusingizia. Utasikia no reform, no election. Hizo ni kauli za visingizio, lakini sisi tunajua kwamba migogoro walionao katika chama chao, mpasuko walionao, na kwa sababu hawana hata maandalizi, kwa hiyo hawa wameshindwa kuingiza timu uwanjani.
Kule nilikotoka hawana sera. Kule nilikotoka wao kazi yao ni kupinga. Kule nilikotoka wanahubiri demokrasia, wao hawana demokrasia. Wanahubiri haki, wao hawana haki. Chama cha siasa chochote, nimezungumza na jana, na kwa sababu ni mara ya kwanza kuja hapa nikiwa CCM, wenzetu kazi yao ni kupinga pinga. Zinunuliwe ndege wanapinga, zikija wanapanda. Ijengwe treni ya umeme wanapinga, ikija wanapanda, wanacheka cheka. Umeme ukikatika wanailaumu serikali, serikali ikijenga bwawa wanapinga, lakini umeme ukiwaka hawazimi majumbani kwao. Wanazira saa hizi uchaguzi. Mimi ni washauri wasizile uchaguzi tu, wazile wasipande ndege zetu za ATC, wazile wasiwashe umeme, wazile hata kwenye SGR wasipande. Si